Up on the remix. Pull up and up on the remix.
Hey, hey, yo, Tunji bro, niaje manze. Unajua mimi ni OG, mimi nimetoka for Travelers Buda manze, 1960.
Maza Nairobi nizi. Maza Nairobi nizi.
Tunji, Khaligraph Jones manze.
Nizi.
Hey yo, Sagini. Remix. Let's go.
Pull up and up at the
Hello and welcome to Word with SDE. Naitwa William Osoro ila mitaani anajulikana kama Simba. And today on the show he's been featured on BBC, yeye ni mentor wa Blaze BYOB and he's the founder of Matwana Matatu Culture. Ladies and gentlemen, Brian Wanyama aka Graff Matwana.
Niaje bro?
Poa sana.
Eh, asante, asante, asante.
Karibu kwenye show. So unakumbuka the exact instance that you fell in love with matatus as a child?
Yeah, naweza sema ile time yenye nilikuwa natoka chuo, nilikuwa day school, so wewe mtu kutoka premo ukitembea sana sana maybe unaokota tu stickers chini nini, then mathree bado zinakupita hizo ma loud exhaust ngoma nini, so ni kitu ilikuwa inani excite sana.
Aha. Aha.
Hata hiyo time bado nilikuwa naogopa ku approach ase juu nilikuwa mless sana yani.
Aha. Walikuwa na kawaraudi nini?
Akwa karaudi, unajua tu ni venye uko mtu huyu unaogopa tu mtu mkubwa.
Kweli.
Unajua kama ase wengi wenye kwa industry ya ma3 ni ma creatives. So like si ati ni mse ati anakaa approachable yani unaona mse anakaa so ilikuwa hard kidogo.
Aha. Now, umechapwa juu ya matatus?
Kuchapwa?
Ama kuna war ama kuna disagreement na parent?
Kuchapwa sijaichapwa.
Mhm.
Kuongelesha mbaya hiyo nimezoea. Juu yani ni ile like unajua ile time nilikuwa naanza concept ilikuwa very very young sana, so like hata nikielezea mtu haikuwa ina make sense because the only thing walikuwa wanajua kwa industry ya mathree ni donda dere. So ndo nikamkuelezea kamkuelewa kenye nataka kudo. Yes, kulikuwa na zile ma heated arguments time to time, unapata maybe kuna kitu fulani nakaziwa hivyo tu yani.
Now, correct me if I'm wrong.
Okay.
Ulisomea kufanya kupika?
Nilisomea kupika.
Hebu chapia hiyo form.
So venye nimekuwa kupika mbaya.
So sema umeiva kupika ni aha.
So kile happen ni sini hiyo time ya career choice after high school, since kuweza kufanya kile nilikuwa nataka, maparo wangu waliambia choose profession, na profession walikuwa na mean like kitu yenye naweza fanya hata nikuwe mzae.
Aha. Aha.
So mi nili choose kenye nilikuwa naona pia mi at least pia mi kitu napenda, cause tayari chuo nilikuwa nishafanya home science. So yeah, nikaenda kole kadu culinary arts for 2 years, nikaenda Matacho, Masai Mara, wapi wapi. Yeah, nikafanya job for like 1 or 2 years, nikaacha, nikaingia mathree full time.
Aha.
Eh.
Maparo wako na ngori na hiyo form?
Wana ngori actually. Point yao naweza sema kuna pattern yenye tulikuwa tunaelewana, then I think the big thing kakamkua utajisupport aje, because I think walikuwa wanaangalia in terms of kama ni kitu inaweza ni sustain, yeah.
Yeah. Now, this from since we established Matwana Matatu Culture, so much has happened. As I guess we've been featured on CNN, Blaze BYOB, any mentor, na pia it's paying your bills.
Yeah, it is.
So, would you say that you expected to be where you are at this moment?
No. Sikuwa na expect. I think hata sija expect tukai because mi nikifanya nilikuwa nafanya for fun. Sikuwa nimeichukulia like as a business. So ili take like this is my eighth year na ili take like 5 years before nianze kumake do nayo, because hiyo time yote nilikuwa naifanya for fun. As in nilikuwa napenda tu mathree zinakaa, napenda tu kuinteract na watu na put out content. So kuna time yenye wasee wanaanza kuniuliza, ni aje bado umake do aje na hii kitu? So ndo nikaanza kufikiria, nikaanza kuona, oh, kumbe kuna so many ways naweza tap in ni make kitu. So vitu zikaanza tu kwenda poa, like unaanza ku get maybe like una introduce services, unaweka events, alafu vitu zikapick tu.
Aha. Now, speaking of events, if you're a keen observer of the news, you've noted that matatus have a certain perception. People have a certain perception about matatus and road trips in that case. Now, Matwana Matatu Culture hosts road trips after now and then. So, what makes your road trips different from the other road trips? And how do you unajitoa aje kwa hiyo cliche kuhusu matatu road trips?
Mi naweza sema from the start Mission yangu imekuwa ku rebrand na ku build value for the matatu industry. So si kitu yenye nishaicheza nayo, as in sijaitaka kuijengea jina mbaya, cause when I was starting out, one of the things nilifanya nianze ilikuwa kutengenezea mathree jina poa. Na pia nika build platform na wase pia wako positive juu ya mathree, watu wanaelewa kenye tunatry kufanya. Hata wale madere na madonda tukiwork nao time to time wana get kenye mimi natry kufanya. So the way nujitenganisha na wase wengine venye hufanya, cause wase wote like unaona hizo maroad trip hizo zilikuwa nachoma picha kwa TV na nini, hao watu wamekama after si tusha build sasa hiyo, okay, mathree na kapoa, then sa kuna wase tu wameingia tu sasa kuharibu. Njia moja nasema nu tenganisha hiyo story ni kuna matabia zenye tu allow first of all, like kama hiyo kuhang nje kwa gari kimove. Mtu akihang kwa gari kama imesimama ni sawa, but sasa mtu akihang nje kwa gari nina move, mtu kwa dirisha, oh, sijui kidogo mtu ameenda kukanyaga rim, gari inasonga. So vitu kama hizo atu entertain. Pia tu ensure tuko na watu wa first aid, at least watu waanza kufanya first aid nini, cause anything can happen ukienda vitu kama hizo, cause mko wengi. Apart from hiyo pia tu make sure madere na donda wako sober, hawatumii drugs or anything. Like wakienda pale wakitisha chakula tutawanunulia, wakitisha soda tutawanunulia, lakini drugs zi.
Mambo ingine zi.
Cause at the end of the day pia tunatry kuangalia hii gari ni ya a certain owner, so ikirudi tunataka bado endelee na job, nataka watu bado kwa job kesho pia, na pia wasi lose investment yao. So I think hizo ndo njia zufanya tukue very different obviously, na pia pricing, yeah.
Pricing ya Matwana iko chini ama juu?
Yetu iko juu, yetu iko juu kidogo. Na si ati iko juu ati juu sino expect, iko juu cause of like tuna offer. Hizo road trips zingine utapata wase wakienda, kuna wase hata wafiki hiyo place, ama hata akifika wanafika tu na mitano wameenda. So like yetu inakuanga more of like kuna activities, utapata maybe kuna some team building activities, kuna vitu kama nyama choma venye watu wanapenda, vitu kama hizo. So at least tunafanya inakuwa worth siku hiyo mse.
Aha. The last time Matatu Awards were held, in this case specifically Nganya Awards pale KICC, ilikuwa ngori, msee akadedi and all that. So how would you convince someone that maybe there's a need for lauding ama kurecognize mat poa? I mean, in the backdrop of all that drama and everything that happened.
First of all nasema agreement ya organizers wa event na agreement ya watu wa mathree wenye walikuwa na come kuleta gari, ilikuwa gari ziko hapo zote, latest ilikuwa 11,
11 a.m.
gari zote zikuwe zimeingia ndani, kwa event tayari kuanza ka 10. So ilikuwa madinga ziko huko ndani, kama ni kuleta wasee ziko ishaleta wasee wameshukishwa na vitu kama hizo. It was so sad that huyu jamaa first of all alidie, cause ilikuwa pia kitu yenye tulikuwa tumesema watu wasifanye, like wamesema wasee wasihang kwa dinga ikisonga nini, then sijui kuna hii kitu ingilia tu watu pia pressure, sijui watu walifanya nini, like watu wakaanza tu kuzunguka tu town mzima na madinga until hiyo incident kape kutuakisha gari.
Kutoa.
So nasema bado mathree zina need kuwa recognized, cause kuna a lot of work you kwa put in pale. Apart from that pia kuna watu wenye wame stand out sana kwa industry, like unapata wanafanya vitu za maana kama venye unaona kwa TV saa zingine unapata kuna mathree who dedicate time yao, saa zingine wanaenda kuchukua watu disabled na watu pregnant and all.
Kweli.
So kuna a lot ku appreciate. Na tena mathree huwezi pata place ingine, as in hizo countries zingine utaenda utapata kitu inakaa kama mathree but si mathree.
But si mathree. Aha.
Yeah.
Now, this pia unaweza ni correct if I'm wrong.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Now, the purpose of Matwana Matatu Culture will establish to preserve the culture.
Yeah.
Now, when you're talking about preservation, on the other hand, I'm looking at extinction. So, do you think that the art and everything that we see in matatus right now, siku moja hazitakuwepo?
Okay, personally vile mimi nafikiria ni kitu inaweza happen, zinaweza enda extinct. Maybe kenye sahii tunaona inaweza enda extinct, cause hata kitambo tulikuwa na mathree zinakaa tofauti zikapotea, tukakuwa na like a new phase of it. In the part of extinction, first of all, ni juu ni kitu gava ina try kufanya ndio iende extinct, cause sasa unaona like gava inataka kuintroduce mabasi zenye hao ndio wana operate.
So unapata kuna venye as much as watu wa industry ya ma3 tuko pamoja, ni hard tena kufight gava. Ni kitu hard sana. Hawezi, hawa sasa wana make laws na wanatumia do yetu at the end of the day, unaona? So but apart from hiyo, mimi naweza sema in my part preservation bado inaendelea. Na hii preservation ni si ati ile tu ati unaona tu mwenye tu post picha na mavida nini kwa net. Hiyo preservation part ni tuko na future plans zenye tunataka ku
Hebu tuibie siri moja. Chapie form moja.
itakuwa ngumu kusema, lakini
Aha.
nikisema sasa hiyo sitaki kusema, naweza sema kitu kaa hiyo kwa hiyo idea ni moto sana, lakini kuna plans zenye tushaanza kushughulikia.
Wazee wataiba idea ama? Okay, sawa. Aha.
Na for example, let's say pia kaa venye tuko na shule ya kutrain watu kwa vitu based on ma3. So unapata pia kitu kaa hiyo inafanya hiyo morale ya ma3 ibaki na bado kuwe na mtu uko na hiyo skill. Na venye mimi niwaambia wasee, ma3 si hizi lori tunaona hapa ama hizi tu niso. Ma3 na ndani yetu, hiyo culture iko na, kuna matatu na kuna culture.
Aha.
Matatu ni hiyo tunaona hapa nje. Culture lakini iko ndani yetu.
Culture iko ndani. Aha.
So hata tupe hizo basi zao hizo zenye watakuleta, hizo BRT, bado utazisuka. At the end of the day hata nani atafanya job hapo? Si ni watu wenye wako hapa tu sahii.
Kweli. Ni mayouth man bado.
Ni mayouth man tu bado. So naweza sema yuko na challenge. Industry ya ma3 ina challenge cause pia unapata wase wengi wenye wana play role zingine wakonge na play role zao. Let's say kama ni circles, kuna vitu zingine wafanyi. Kama ni hizi ma lobbying groups, kuna vitu vingine pia wafanyi. Unapata like mnakuwa tu easily bullied. Na si ati wasee hawako ready ku unite ama nini. Ni venye unapata ukideal na gava ni ngumu kufight vitu zingine peke yako as an individual.
Aha.
Yeah.
Now you personally, Matatu Owners Association wamekurecognize na wanajua what you're trying to do for the culture, ama you're running solo na other stakeholders?
First of all naweza sema wacha recognize by the way. MOA hiyo, hata NTSA nini wacha tu recognize. Na mi nasema in my case sina shida juu wacha recognize cause I believe tunafightia vitu different. Si tuko more of in the art side na the culture side. Ako more of like tuna association, of which tena unapata si ati kila mtu atakuwa pale ndani. Si tuko na diversity, like unapata si support ma3 kwetu ni ma3, ikuwe City Hoppa, ikuwe ile mboko umeona pale, zote ni ma3, because at the end of the day hata hii ma3 mboko ikikuwa mzee inaenda kwa City Hoppa, unaona?
Kweli.
So si tuko kwa the whole thing, but the major thing si tunaangalia sana sana unapata ni hiyo youth employment, ikuwe fabricator, ikuwe sound technician, ikuwe wase wa lights au mechanics, fabricators. So like tuna focus really on the culture itself rather than just the transport sector.
Now, any parting shot? Kuna mayouth wamekaa huko mtaani, wasee wanawera, like you've made a name for yourself and a niche for yourself from something you love, matatus. Na kuna mayouth men huko mtaani wametulia tu, wana form, maybe wanapiga hesabu, wako base, wanafikisha waingie crime form ka hizo. Unaweza pia nini bonge nao hapa?
Mimi naambia my youth kwanza kitu moja. Kushikisha si mbaya, kata maji si mbaya, but fanya in moderation. Make time for that. But the most important thing, kumbuka you're not young forever. So kama una dream yako, enda uifollow. Enda uifollow no matter how small inakaa. Ama hata kama ni kitu kama yenye mimi nitry kufanya, like kenye mimi hufanya ni kitu haiko ina exist. So just try and make your own niche, because at the end of the day unapata si ma youth tuko na a lot of potential. But shida yetu ni moja. Watu wengi sana tu shinda kusema tuna do. Hata mimi kianza sikuwa na do. So si all about money. Ideas ndo zuleta do. Si ati pesa ndo huleta ideas. So tuna need ku rise up, tuna need ku create our own paths. Tuna need pia kushikana. Tuwako pamoja na wasee. Kuna best yako na kamera, kuna best yako iko na comp. Wewe ni msanii. Sasa tunaona isha happen. Unaona kama mtu na microphone na mna perform.
Aha. Kweli.
So una need ku start from somewhere, usiogope. Support ya watu una nini? First of all naweza kwambia lazima pia uko na support system. Za kwa mabeste, za kwa family, But tafuta tu wale wase pia wako in the right direction ama right path, cause una need enye kuwa na watu wanakusupport, na pia una need ku understand hizi vitu zichukua time. Zichukua time by the way.
Pull up and up on a remix. Pull up and up on a remix.
Hey. Hey, yo, Tunji bro, niaje manze. Unajua mimi ni OG, mimi nimetoka for Travelers Buda manze 1960.
Maza Nairobi nizi. Maza Nairobi nizi.
Tunji.
Nizi.
Khaligraph Jones manze. Hey yo, Sagini.